Nimemwita Mheshimiwa Abed Ramadhani Ighondo, atafuatana na Mheshimiwa Deus Clement Sanga, Mheshimiwa Yahya Ali Mwahata ajiandae. Mheshimiwa Ighondo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii adhimu kabisa kwa ajili ya kutoa mchango wangu muhimu katika wizara hii ya kilimo ambayo ndio maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza kabisa nataka nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake kwa kazi nzuri wanayofanya. Wana lengo na nia nzuri ya dhati na very serious kwa ajili ya kukomboa na kuleta revolution, kuleta mageuzi, mapinduzi ya dhati ya kilimo katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu baadaye utanipigia kengele kwa sababu nina mambo mengi sana ya kusema hapa. Sasa nataka nitoe sababu za kwa nini mimi nataka kuunga mkono bajeti ya wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Singida Kaskazini tumepata sababu yetu ya kwanza ya kuunga mkono bajeti hii ni ruzuku ya mbegu ambayo tumepata katika jimbo langu. Tulipata tani 67,000 na wananchi wametumia mbegu ya alizeti iliyo bora, na mwaka huu mavuno yatakuwa mengi kuliko miaka yote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata ruzuku ya mbolea ambayo katika jimbo langu tumepata tani 239. Lakini pia tukapata pikipiki 13 za wagani kwenye kila kata, kata 13 out of 21. Hii ni sababu mojawapo kubwa ya sisi kuunga mkono hoja hii. Pikipiki zile kwa wagani zilikuja pamoja na vitendea kazi vingine ambazo zimesaidia hata kupima afya ya udongo na kadhalika. Lakini mwenyekiti, jambo lingine kubwa la muhimu katika wilaya yangu, kwa nini tunaunga mkono hoja hii, ni miradi mikubwa miwili ya umwagiliaji katika jimbo la Singida Kaskazini, mradi wa Msange na mradi wa Mughamo, ambayo katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri imeonekana katika ukurasa wa 228. Nashukuru kitabu kile nimekipitia vizuri. Hotuba ya Mheshimiwa Waziri nimeipitia vizuri, nimeona amevitaja katika ukurasa wa 228 kwamba kazi inakwenda kukamilika na wananchi wataanza kunufaika. Kazi ya upembuzi yakinifu inaenda kukamilika na mabwawa yale nategemea kuanzia mwaka huu sasa yatakwenda kuanza kazi. Hizi ni sababu kubwa nne za mimi kuja kusema hapa kwa niaba ya wananchi wa Singida Kaskazini kwa nini tunaunga mkono bajeti hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kidogo kutoa maoni ama mapendekezo na changamoto ambazo zipo kwenye eneo hili. Kwanza kwenye mbolea. Ile mbolea ninaomba Mheshimiwa Waziri wafanye packaging ya kuanzia kilo 5, 10, 20 hadi 50 ili na wakulima wadogo nao wanufaike, kwa sababu tunapoweka ile packaging kubwa inawalenga wakulima wakubwa tu, lakini wale wakulima wadogo wadogo wa bustani na nini wanakosa fursa hii. Hivyo niombe sana Mheshimiwa Waziri alichukue hili na alifanyie kazi, mwakani tumletee majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa mbolea ninaomba na mbegu, kwa upande wa mbegu hata hizi mbolea pia niombe vile vituo vya kugawa hizi mbegu visiwe tu sehemu moja, viende mpaka kwenye kata zetu, viwafikie wananchi, kuwapunguzia gharama za usafiri na usumbufu mwingine usiokuwa wa lazima, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo lingine la muhimu kwenye hizi irrigation schemes, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jimbo langu la Singida Kaskazini tunayo maeneo mengine ambayo ni ya muhimu, yana maji na ni mazuri kwa kilimo. Ninamshukuru Mheshimiwa Waziri, nilipouliza swali langu hivi karibuni katika hili bunge kwenye eneo la mradi wa Mgori, tayari maafisa wa Wizara wa Umwagiliaji wameshafika. Ninampongeza na ninashukuru sana hatua hii. Nimeona kweli wakati wa utambulisho pale asubuhi niliona wanatambulishwa maprofesa. Ni kweli nimeona these people are serious na kweli ni wasikivu na wanatekeleza kile wanachoahidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe bado kuna maeneo mengine ya maji katika jimbo langu ambayo yanahitaji skimu kama hizi. Kuna bwawa la Kisisi, kuna bwawa la Masogweda, kuna bwawa la Ntambuko, Kuna bwawa la Mikuyu. Maeneo haya tunaomba Mheshimiwa Waziri uyachukue tena, hawa ni jirani zako. Nzega na Singida Kaskazini ni majirani na ni ndugu. Nikuombe na maeneo haya uyatazame, tupate miradi katika maeneo haya ili na wenyewe wanufaike na kilimo cha umwagiliaji. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni eneo la bei ya alizeti. Alizeti imelimwa sana mwaka huu kwa sababu ya hamasa nzuri ya waziri pamoja na hata waziri mkuu alipokuja Singida. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, leo hii bei ya alizeti imeshuka. Leo gunia la alizeti ni 30,000. Gunia la alizeti 40,000, kilo moja shilingi 600. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuhakikishia, nataka nikuambie hapa leo, sasa hivi wakulima wataenda kuihama alizeti, watahamia mazao mengine kwa sababu ya changamoto ya bei. Bei ya kitunguu ya alizeti ni mbaya. Wananchi wanaomba tuache kuagiza mafuta kutoka nje. Kama tumeshindwa kuacha kuagiza, basi tuweke kodi, tuweke vati, mazao yale mafuta yanapoingia yasiwe na fursa kubwa kuliko mazao tunayozalisha sisi. Mwenyekiti, hapa sisi tumeitikia wito, tumeitikia ajenda hii ya kuhakikisha alizeti inatoa mafuta na tunazalisha mafuta katika nchi yetu, lakini tunaomba mtupokee, msituache peke yetu tuanze kuteseka, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini hilo la masoko na bei liende hata kwenye eneo la kitunguu. Sisi mkoa wa Singida tunalima sana kitunguu, ndio zao letu la, ndio, yani ndio uti wa mgongo wa maisha ya watu wa Singida. Shida inakwenda kwenye eneo la mnyororo ule wa soko. Kuna msemaji amezungumza hapa kuhusu tatizo la madalali. Kuna madalali, sijui kuna maushuru, sijui kuna vitu gani, vitu vingi, bei yenyewe hamna, gharama ni kubwa. Tumuokoe mkulima. Na kwenye jimbo langu tuna eneo ambalo ni zuri kwa ajili ya kujenga soko pale njia panda Meria. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, serikali inalisikia katika hili, sio tu waziri wa kilimo, serikali nisikie kuanzia TAMISEMI, viwanda na biashara, njoeni mtujengee soko pale kwa ajili ya kuhakikisha mkoa wa Singida tunaendelea kuimarisha na kuboresha kipato cha nchi yetu katika eneo la zao la kitunguu, ambalo zao hili ni kwa Singida ni zao la kimataifa, kwa sababu Singida wanakuja watu kutoka Kenya, wanakuja kutoka Uganda, mpaka Ethiopia, mpaka Sudani, Rwanda, wanakuja Singida kwa ajili ya kufuata kitunguu. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri pamoja na serikali kwa ujumla walichukua hili, tuboresheni yale mazingira ya uuzaji na ufanyaji wa biashara wa zao la kitunguu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini eneo hilo hilo bado tatizo la rumbesa lipo, tuendelee kuikomesha rumbesa ya kitunguu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kwenye eneo la matrekta. Niombe sana tu modernize kilimo chetu. Ni kweli kabisa kwamba wananchi sasa wameitikia kulima na wako tayari kufanya kazi. Shida kubwa tunayokutana nayo ni mazingira. Hivi tutalima kwa mkono mpaka lini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Hebu tuhurumieni. Niombe sana pembejeo za kilimo hasa matrekta tuyalete mpaka vijijini na yawe na masharti nafuu, wananchi waweze kukopa. Mimi mwenyewe hapa nilienda hapo mfuko wa pembejeo.
Asante sana Mheshimiwa Abed, maliza muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mengine mengi nitawasilisha kwa maandishi. Ninaunga mkono hoja, waziri achape kazi, tuna imani naye. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Abed Ighondo.